Familia na katika vijiji vyetu.
Na zaidi ya wakulima 800 Taita Taveta wamefaidika kwa mafunzo na ufadhili wa vifaa kutoka kwa shirika la FAO kwa miaka 4 sasa katika juhudi za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, huku mradi huo wa ACREI ukifikia tamati, kama Hezron Kimari anavyoarifu kutoka Mwakiki huko Voi.
Naam, hivi sasa ni takriban miaka 4 ambapo wakulima zaidi ya 800 katika kaunti hii ya Taita Taveta kutoka vikundi zaidi ya 20 wamekuwa wakifaidika kwa mafunzo, vile vile pia usaidizi pengine wa vifaa mbalimbali vya kushughulikia kilimo ama ufugaji kutoka kwa shirika la FAO na wafadhili wengine. Na leo tutakuwa tunazungumza tuna baadhi tu ya wakulima, vile vile pia maafisa wa serikali waweze kutueleza wamejitayarisha vipi wakati msaada huu pengine unaenda kukamilika kuhakikisha mazoezi zima ama yale ambayo wamekuwa wakifunzwa yanaendelea katika siku zijazo katika swala zima la kuweza kufanikisha utoshelevu wa chakula katika kaunti hii.
Walituanzisha kwa vikundi vikundi, nikiwa mmoja wao, na ninashukuru maana kufikia sasa tumeona mabadiliko kwa familia zetu. Tumekuza mboga nyumbani kutumia maji ile ya kuoshea vyombo, yani kutumia maji kidogo sana kwa hiyo shamba. Na katika hali hiyo tumeona tulikuwa watu kama 20 na hawa watu wote wamepanda mboga nyumbani, na tukaona tuongezee tena mapato. Tukatafuta shamba tukapanda na tuna supply mboga hata kwa majirani. Tumeona hakuna stress ya kushuka kwenda mbali kutafuta mboga. Ile pesa tulikuwa tunaitumia sahii tunanunua mboga, sahii tunaitumia kwa matumizi mengine.
Mnajipanga kuendelea vipi kwenda mbele wakati mashirika haya pengine hayapo?
Kwa kweli vile walivyotupeleka mpaka wale tumefikia, tunashukuru maana tumebobea, yani tumekuwa walimu, tumekuwa na ujuzi mkubwa, na hata tunatarajia kupanua hii zaidi iende kwa vijiji vingine. Tuko tayari hata kufundisha wengine hii kitchen garden, manake tumekomaa, maana tunafanya bila hata walimu, na tunaona tukitembeleana kila mtu ana mboga na mpaka wengine wanaleta tunauza kwa pamoja, na ni kitchen garden tu, lakini mtu anakula mpaka inakuwa imezidi na tunauzia wengine. Kwa hivyo tuna mradi huu, tuna matarajio kwamba utapanuka zaidi, sio kwamba utakwamia hapa kwa vile shirika linaondoka. Hii itaendelea zaidi, maana tuna matarajio tuongeze hata vijana.
Tumejumuika hapa kwa mradi ambao ulikuwa unaitwa Agricultural Climate Resilience and Enhancement Initiative ambayo ulikuwa umefadhiliwa na Adaptation Fund, na leo tumekuja kufunga huo mradi baada ya miaka 4 ya kutekeleza. Na jukumu ile kubwa tulikuwa nayo ilikuwa kusaidia wakulima wetu come up with some coping strategies to the climatic shocks that they are facing, na mojawapo ilikuwa kutumia ule mtindo wa Farmer Field School methodology ambayo tulikuwa tunawezesha wakulima wetu kutekeleza mambo na kufanya mambo kwa njia ya kufanya utafiti, then kuchukua ile jambo ilikuwa inafanya vizuri na kuitekeleza mashambani mwao. Na pia to add on that, we were still helping them to come up with, to use climate related information to make farm level decisions. Na tumeweza kufanya kazi nayo makundi 22 ambayo yalikuwa yanafikia wakulima 841. And on top of that, we were also helping them to come up with community adaptation practices ambapo tulikuwa tunawasaidia ku come up na community projects ambazo zilikuwa derived in a participatory way. Tulikuwa tunaongea na wanakijiji, wanatupendekeza yale mambo wangependa wafanyiwe, na tuliweza kuwa na community projects 12 ambazo zilikuwa zinaangazia masuala ya maji, masuala ya ufugaji na pia masuala ya value addition. So we were able to undertake 6 water infrastructure projects within the county, and also we were able to support 2,200 households with improved gala goats for their breeding.
Serikali ama idara ya kilimo katika kaunti ndio wanaohusika na kusaidia na kushughulikia wakulima kwa masuala yote ya kilimo. Na kwa sababu hawa wahisani kama FAO tunakuwa nao hapa, tunafanya kazi kwa ushirikiano na tuna maafisa wetu wa kilimo nyanjani, tuna idara ambayo inahusika maalum na vitengo vyote hivi vya hizi miradi zinazoletwa na wahisani. Na kwa hili sasa tunaloliongelea hapa ni kwamba mipango iko kabambe, tuko na maofisa wetu, tuko na vikundi wa lead farmers, viongozi wakulima walioteuliwa, kuna farmers field schools ambazo zimetengwa kuhakikisha haya masomo na hii mbinu inaendelea moja kwa moja, haitaishia hapa leo, haitakomea hapa. Na si hapa tu peke yake kwa mradi wa FAO, Ni miradi zetu zote zinazofanyika katika hii kaunti. Tuna mikakati endelevu ya kuhakikisha miradi hii haikwamii hapo wakati wafadhili wametoka.
Na kwa sasa ni jambo tu la kungojea kuona jinsi ambavyo wakulima hawa wataendeleza elimu ambao wameipokea kwa takriban miaka 4, wakiwa wanasaidiwa na shirika la FAO na wafadhili wengine katika swala zima la kufanikisha utoshelevu wa chakula na ikizingatiwa pia jinsi ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Na nikiripotia KTN News kutoka Mwakiki, eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Hezron Kimari.
Na katika kaunti ya Wajir, vita